Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga, niko nyumbani. Kuna kitu nataka niongelee. Unajua tangu hii election iishe ama hii uchaguzi iishe, mimi sijaiongea, na nimeona mashabiki wangu wanasema Okanga, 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 kwa nini hauongei? Ni vizuri sana kujua ya kwamba Nuru Okanga ako na masapota wake na ako na mashabiki wake. Mimi niko nyumbani na hii election yote ilifanyika nikiwa nyumbani, na mimi kama Nuru Okanga kuna kitu nimejifunza na lazima niongee ili hiyo kitu watu wengine pia wajue ya kwamba ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri. Na comment section mtaongea hapo kama hiyo kitu mnaniunga mkono ama mniungi mkono. Kwa nini nasema hiyo kitu ni mbaya, ilinikasirisha? Seth Panyako si mwanaume. Seth Panyako ni kama mumama, kwa sababu huwezi kuwa umebeba watu umepeleka kwa kina bibi, alafu wewe unafika kwa kina bibi, kitu kidogo inafanyika, unakasirika, unaacha hapo watu, unaenda. Wale watu umeita watakuwa aje? Na mimi nataka nishukuru George Natembeya kwa kutoa mamba kwa maji kuweka nje pale Kabuchai. Leo ndio mimi naongea. Watu wengi wameongea, wanasema oh, vijana wanapiga kelele na ikishafika masaa ya kuvote hawawezi kuvote. Mimi nataka niambie Kenya mzima, vijana walijitokeza kupiga kura venye inatakikana, lakini government ilitumia nguvu, serikali ya Ruto ilitumia nguvu kunyang'anya washindi uongozi wao. Na mimi nataka niambie hii government, kama hiyo ndio strategy mtatumia 2027, I'm repeating again, kama hiyo strategy ndio mtatumia 2027, basi inaonekana hii nchi kuna kasoro kidogo, kwa sababu hamwezi tumia nguvu kupiga wananchi, kupiga wamama, kupiga wazee. Wanaenda kuchagua kiongozi na mnatoa magunzi kule Nairobi, umeleta hapa Kabuchai, umeleta hapa Kakamega, Malava. Hii haiwezekani na haiwezekani na haiwezekani. And I want to tell William Samoei Ruto, niliona ukijipiga kifua ukisema umeona uchaguzi umekuwa Kenya, nimeona tumechukua hizo viti zote. My friend, hii ilikuwa by election. Na by election sisi hatuna haja na wabunge. Sisi kura ambayo sisi tuko nayo haja ni kura ya president. Hiyo kiti yako ndio tuko nayo haja, ndio tunakujia. Mtu asikudanganya tukikuja hapa Malava uchukue, uende kule Mbeere uchukue, na hujachukua kihalali. Umechukua kwa kupiga wananchi, umechukua kwa kuvunja wananchi mikono. Maaskari wanapiga wananchi mpaka watu wanaingia kwa makanisa wanapiga watu tear gas. Hiyo strategy hiyo ya siasa hiyo, ati mtu anaingia kanisani, watu wanaabudu Mungu, watoto wanapigwa tear gas, wanakimbilia hiyo usalama, na unaamuka unaongea mbaya. My friend, hii nchi ni kama shetani anaongoza hii nchi, ni kama shetani anaongoza hii nchi, ni kama Freemason imetake power kwa hii nchi. Hii nchi hatuko safe, tuko na waabudu shetani ndio wanaongoza hii nchi. Mimi sijawahi viongozi wako kanisani, maaskari wanatumwa kupiga kanisa tear gas na watoto wako kwa kanisa. Hii nchi shetani ndiye anaongoza hii nchi, shetani ndiye anaongoza hii nchi. Mlikuwa mnasema Raila Odinga ni shetani, Raila Odinga ameingia Freemason, Raila Odinga, kumbe nyinyi ndio mashetani wakubwa kwa hii nchi.
Na hii nchi ni kama pia Mungu amechoka nayo. Huku Western mahindi yote imekauka. Saa hii hakuna watu kuvuna mahindi, hakuna watu kuvuna mahindi saa hii. Njaa ile inakuja hapa Kenya, na mimi nataka kila mipaka Uganda ifunge, Tanzania ifunge, ndio Wakenya waelewe 2027 wanachagua kiongozi gani. Lakini mipaka ikifunguliwa, Wakenya watakuwa wajinga. So mimi nataka niambie Wakenya wale ambao hawajui hii Kenya inaongozwa na shetani, haiongozwi na mtu. Hii nchi inaongozwa na shetani, na huyo shetani ako na pembe nane. Huyu shetani ambaye anaongoza hii nchi yetu ya Kenya ako na pembe nane. Thank you very much. God bless you.